Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOTV. Advocate maarufu kutoka nchini Tanzania si mwingine ni Advocate Dickson Matata. Huyu ni wakili ambaye anakuwa moto sana katika mitandao ya kijamii na mara nyingi anajitokeza katika masuala muhimu hasa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Advocate Matata ameamua kuwatania wanachama cha Mapinduzi ambao ni CCM. Advocate anaandika maana ujumbe ufuatao, anasema: kwa wote wenye kadi za CCM, bei hii mpya ya mafuta haiwahusu. Hii ni kwa wapinzani tu, hasa Chadema. Ukifika petrol station onyesha kadi yako ya CCM na utauziwa mafuta kwa bei ya zamani, yaani shilingi 2800 na sio shilingi 3800. Nchi ni yenu bwana, lazima mtambe. Mwisho kunukuu maneno ya wakili au Advocate Dickson Matata. Anawatania kidogo wanachama wa chama cha CCM ambapo anasema wakienda kule sheri waende na kadi yao tu, wataonyesha kadi yao kwenye petrol station then watauziwa kwa bei ya zamani. Tunafahamu kwamba sasa hivi mafuta yamepanda bei kutoka 2800 mpaka 3800 na inategemeana upo katika mkoa gani. Mikoa mingine hadi 4000. Kwa mfano Sumbawanga imefika hadi 4000. Maoni yamekuwa ni mengi katika chapisho la Advocate Dickson Matata. Wa kwanza anaitwa Mzee Ngwade, anasema Afrika iliumbwa kwa ajili ya wanyama na mimea, sisi binadamu tumeiforce tu. Lakini Fanuel anasema mwenyewe si wanaakiba, waende na kadi ya chama, ambapo ameweka chapisho ambalo serikali ilitangaza rasmi kwamba akiba ya mafuta ipo hadi Julai mwaka 2026. Mavazi Collection anasema bei ya mafuta kupanda au kushuka inahusiana uhusiano gani na CCM? Punch ya UDSM 90 anasema Mheshimiwa Wakili Msomi Dickson, swala la mafuta kwa sasa si la CCM wala wapinzani, ni swala la dunia nzima. Kwa hiyo kama tunataka kulitafutia ufumbuzi tusifikirie kisiasa, bali tufikirie kiuchumi na kimkakati. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la wakili msomi kweli kweli kutoka nchini Tanzania ambaye ni Dickson Matata. Tutakutana katika masuala ya kisiasa. Bye bye.